Nimemtembelea Sofia Mbegu maarufu kwa jina la Mama Levi, yeye na nduguye Fatuma Haji ambao ni wasimamizi wa kikundi cha mdundiko, ikiwa lengo ni kupata kufahamu chimbuko lake haswa.
Nimeanza mwaka 1900 kwa kumbukumbu yangu 84 kwa mimi, na kweli tulikuwa tunadumisha ngoma za Kizaramo kwa watoto wa kike mpaka majando ya wa kiume, na ngoma inaanzia siku ya Jumatano inakuja mpaka Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mwali anatoka. Lakini sasa hivi utamaduni wa pwani ya Kizaramo umebadilika kutokana pwani yetu sasa hivi imevamiwa na watu tofauti.
Mbali na kuwa ni burudani, mdundiko umekuwa ukitumiwa katika kuelimisha jamii hususan vijana.
Mwali atachukuliwa. Zamani mwali kwanza akivunja ungo hatakiwi atoke nje ndani ya siku 7, anakaa ndani, anatolewa kwa 7, alafu anaendelea kukaa ndani hata mwaka au miaka.
Mdundiko umebadilika hivi sasa, na kwa sasa ni kitu gani kimetufikisha huku?
Kuna swala la vanga pamoja na mziki wa singeli. Mziki wa singeli ni mzuri kwa sasa hivi, ila zamani tulikuwa tunapenda sana ngoma, maana tunadumisha mila na desturi zetu.
Wanamdundiko wanashairi jamii ya Pwani kuendelea kuenzi ngoma hii, kwani imekuwa ikisaidia kudumisha maadili mema.
Hamna maadili sasa hivi. Mtoto wako anavaa nguo pensi hapa, anatoka anakwenda kwenye starehe, asubuhi unarudi vipi nyumbani? Asubuhi anarudi vipi nyumbani? Lakini anarudi hivyo hivyo, hajali, haogopi, anajiona yuko sahihi.
Afisa utamaduni wa mkoa wa Pwani amesema tamaduni hizi bado zinaendelezwa kwa baadhi ya wazee, na kwa kipindi hiki shida watoto wengi wamepata elimu ndiyo chanzo cha ngoma na tamaduni kuonekana zimebadilika.
Leo hii Habari Weekend imewatembelea wenzetu upande wa Mlandizi hapa. Lengo ni kutaka tu kufahamu namna gani utamaduni wa Kizaramo ulivyoweza kupotea kabisa, na hii ni kwa sababu ya kuwa kuna mambo ya kizungu ambayo yameingilia sasa hivi. Awali kulikuwa kuna ngoma hii ya mdundiko, na sasa hivi ngoma hii imemezwa na nyimbo za singeli. Nikiripoti kutoka Mlandizi, mimi ni Mariam Songoro wa Habari Weekend.